Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Bana, hali ya Dar es Salaam imezidi kuwa mbaya. Sasa hivi naripoti na wewe pale ambapo tumeripoti siku ya jana katika daraja la Kunduchi Mtongani, ambapo daraja hili ambalo unaliona sasa hivi utengenezaji ama jitihada za kuendelea kulirudisha daraja hili katika hali yake zinaendelea. Hapa nazungumzia serikali ikishirikiana pamoja na TANROADS wamehakikisha daraja hili linarudi katika hali yake kwa muda mfupi sana, na wananchi pia watazungumza hapa namna ambavyo wamelipokea jambo hili kutoka kwa serikali pamoja na TANROADS kuhakikisha mawasiliano yanarudi kati ya watu wa Bahari Beach huku pamoja na watu wa Kunduchi. Hii ndio njia pekee wengi huitumia, lakini pia watu ambao huwa wanatoka mjini muda mwingine kukiwa kuna foleni barabarani huko njia ya Tegeta hupita katika njia hii na kufika Tegeta. Kwa hiyo huwa ni njia ambayo inaunganisha watu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo jitihada zinaendelea na sisi tumekuja tena kuangalia kile ambacho kinaendelea sasa hivi ni utengenezaji ama ukarabati ama urejeshaji wa hili daraja katika hali yake. Jitihada sana zinafanyika kwa kweli. Pongezi kwa serikali, pongezi kwa TANROADS kwa jitihada ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa. Endelea kuifuatilia Global TV, tunaendelea kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea. Tuache tuwasikize pia wananchi wanazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Mimi naitwa Motelu na hii ni Global TV.
Mimi naitwa Fuya Godwin Kimbita, ni mkazi wa eneo la Ununio, ndio katika watumiaji, mojawapo watumiaji wa hii barabara.
Barabara hivi sasa TANROADS wamechukua hatua kuweza kurejesha katika hali yake ya kawaida. Wewe mkazi wa maeneo haya unazungumziaje hatua hii?
Hatua hii tunaishukuru sana serikali na uongozi wa TANROADS kwa ujumla wake. Tunawashukuru kwa hatua za haraka sana ambazo wameweza kuzichukua. Tunaridhika na utendaji unaoendelea. Kazi ilianza tangu jana, lakini leo ilisimama asubuhi kutokana na mvua kubwa iliyonyesha. Lakini kusema ukweli, hizi ni mvua ambazo ni kubwa, labda kwa maoni yangu kubwa hata kushinda wakati ule wa El Nino. Lakini tunaipongeza sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu chini ya uongozi wake watendaji wako very active. Chochote kinachotokea wako haraka sana tayari katika kutatua yale matatizo ambayo yanatukwaza wananchi. Kwa hiyo tunashukuru, lakini tunazidi kuiomba serikali iendelee kuangalia na maeneo mengine. Haya maafa ni makubwa, ni maafa, ni mvua ambazo zimenyesha nje ya kiwango, nje ya wakati, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushilie mbali kabisa na madhara makubwa ambayo yangeweza kutokea. Lakini niombe na wananchi wenzangu tuchukue tahadhari kila mahali, madereva wasipite mahali ambako hawana uhakika nako, ndugu zetu wananchi walioko maeneo ya mabondeni nao wawe waangalifu, ikiwezekana waondoke, kwa sababu hizi mvua bado zitaendelea.
Lakini kasi ya ujenzi unaonaje? Barabara inaweza karejea kwa hivi karibuni?
Kabisa, nina uhakika kutokana na utendaji unaofanyika hapa na vifaa vilivyokuja, muda sio mrefu barabara itarejea katika hali yake. Tunawapongeza uongozi wa TANROADS, wako makini na vifaa vipo, wahandisi wapo, na kwa sababu sisi wengine ndio fani yetu katika mambo ya ujenzi, tuna uhakika kwamba kazi itafanyika vizuri na kwa muda mfupi hali itarejea hali ya kawaida.
Kina Davis Mkande, mwenyekiti wa UWT kanda ya Bahari Beach yote Kondo.
Hebu tuambie kazi unayoiona kurejesha mawasiliano ya barabara katika eneo hili la Kunduchi, unasemaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea. Ingawaje ni watu wengi kweli wamefariki, wamepata matatizo kanda yetu yote ya Bahari Beach, kanda yetu ya Tegeta mpaka huku. Lakini Mungu ni mwema, kazi inayofanyika mpaka sasa hivi ni kazi nzuri sana ambayo inatupa matumaini na imani kwa wananchi wa Kondo wa Bahari Beach.
Matumaini kwa namna gani?
Matumaini ni kwamba barabara itakuwa nzuri na mambo yatakuwa mazuri. Kwa yaliyopita tunamshukuru Mungu yote yaliyotokea.
Kasi unaionaje ya ujenzi?
Kasi naona inakwenda haraka sana toka jana mpaka sasa hivi. Ingawaje asubuhi maji yalikuwa ni mengi sana kushinda sasa hivi. Lakini mpaka sasa hivi hali inayoenda ni nzuri sana, maendeleo yatakuwa mazuri sana.
Inaonyesha jinsi gani ambavyo serikali inajali na kujiweka tayari kudili na matatizo ambayo ni ya dharura. Barabara hii ni muhimu sana kwa wakazi wa Kunduchi, Bahari Beach, Tegeta, Mbweni, Ununio, na ni kiungo muhimu sana katika shughuli za kiuchumi na maendeleo. Kwa hiyo zoezi ambalo linaendelea hapa sasa hivi, kama tunavyoona ni kurepea barabara ili daraja ili liweze kuendelea kupitika, kwa kuwa watu wanahitaji kulitumia kwa ajili ya shughuli za kazi, lakini pia kuna shughuli za dharura, watu kwenda hospitali, wanafunzi kwenda mashuleni.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba hili daraja liweze kukamilika na nina imani kwamba litakamilika kwa sababu naona wakandarasi hao wako kazini muda wote usiku na mchana. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya siku sio nyingi basi tatizo litakuwa limetatuliwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.